Ni kwaya mbalimbali zikihudumu katika ibada ya Jumapili ya Machi 15, 2026 ndani ya kanisa la FPCT ama Fellowship Pentecost Church of Tanzania huko Chang'ombe Kati jijini Dodoma, ambapo baada ya ibada hiyo viongozi na baadhi ya waimbaji wakawa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Neema Yona, ni mwenyekiti wa kwaya ya Ebeneza. Namshukuru Mungu pekee kwa ajili ya kupata kwaya nzuri ya Ebeneza. Jambo la kwanza, mimi kama mwenyekiti waga napenda sana kuwasimamia viongozi wenzangu na kuwahimiza wafanye vizuri kwa yale ambayo tumekubaliana. Kuna sheria za kwamba tumejiwekea, ikiwemo ni zamu, namna ya mavazi kuvaa, utii, hata kwa msemo pia. Mara nyingine, kwa mfano mimi hapa naongoza kwaya ya vijana, wale wengi ni vijana, mimi ndio mkubwa kwenye kwaya, ila wote ni vijana. Kwa hiyo asilimia kubwa mnajua watu wanaitwa Jay-Z mara nyingi waga wana sasa mara nyingi waga naambia viongozi wenzangu, jitahidini kuendana nao na pia muwasaidie kuonyesha njia iliyo sahihi. Nikisema njia iliyo sahihi, nafikiri tunajua sababu sisi ni waenda mbinguni. Katika njia sahihi kuna mambo ya nidhamu na heshima kwa mkubwa na mdogo, na pia nisema nidhamu ni swala la mavazi, kuvaa mavazi ambayo yanamstahili mwanamke au mwanaume akae vizuri. Kwa hiyo kikubwa mimi nasimamia kwa viongozi wangu wafuate namna tulivyojiwekea katika mazingira yetu kwenye kwaya yetu. Anayepaswa kuwa mwimbaji ni mtu wa kwanza aliotubu, aliyeamua kumfuata Yesu na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Akishaokoka, kuna ngazi ya pili inafuata, anabatizwa na maji mengi. Baada ya hapo anaweza kujiunga na kwaya au na uimbaji. La kwanza kabisa, ukiwa mwimbaji ni mhubiri. La pili, unatakiwa uonekane kwa jamii ukoje. Hasa ukimkaribisha mtu ambaye bado hajaokoka, ana tabia zile za kule. Anaweza kawa mlevi, masharati na nini. Hasa ndio maana nasema msiwakaribishe wale kuimba kwanza, wahubirini kwa neno la Mungu. Wakishamjua Mungu ndipo wakaribisheni, wafanyaje? Mje mwimbe nao kwaya ili kulinda ushuhuda wa nini wa kwaya yenu.
Sema moyo wangu unashangilia. Moyo wangu unashangilia. Imba tena, moyo wangu unashangilia. Kwa sauti yako, moyo wangu unashangilia. Usichoke kusema moyo wangu unashangilia.
Kitu kingine katika maisha ya mwimbaji, kama kuna mtu anatamani kuendelea kuimba au kujifunza kumuingiza mtu rohoni, ni lazima aandae moyo wake kwanza. Ibada anatakiwa aianze mwenyewe akiwa nyumbani, then ataendelea na watu wengine wataweza kuingia rohoni, na Mungu awabariki.
Nawasalimu kupitia jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Hana Michael, ni mwenyekiti msaidizi wa kwaya ya Agape. Jukumu kubwa la kwaya kama sisi kwaya ya Agape, jukumu letu kubwa kabisa kwenye kanisa ni kutoa huduma, ni kufikisha ujumbe, ni kutoa injili kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo jukumu kubwa ni kumtangaza Kristo kwa huduma hii ya uimbaji. Amina. Kwa mtumishi au mwimbaji ambaye anatakiwa kufahamika kama mhubiri wa injili, kwanza kabisa, jambo la kwanza ni kuwa na utakatifu. Sisi ni barua. Kwa hiyo tunapoenda kutoa injili au tunapoenda kuwafundisha watu jambo fulani, sisi kwanza tunatakiwa tuwe ni kielelezo.
Mungu wetu si mwanadamu Hatazami kama wanadamu watazamavyo. Yeye hutazama kwa jicho la haki. Kweli Mungu wetu si mwanadamu. Amina. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Immaculata Damiano, ni mwimbaji wa kwaya ya Agape katika kanisa la FPCT Chang'ombe mjini. Namshukuru Mungu, nahisi ni mazoezi na pia ni kipaji tu ambacho Mungu alinijalia.
Ehe. Naam, huwa mnajifunza ama huwa ni kama ulivyosema kipaji kwenye issue ya uimbaji?
Kwenye ishu ya uimbaji kuna ishu ya kipaji na kujifunza. Kwa mfano, kwa sauti yangu mimi nahisi ni kipaji, ila pia na mafunzo yanachangia kwenye mazoezi ya kwaya. Ili niitunze sauti yangu nilokuwa nayo, natakiwa mazoezi ya kuimba, natakiwa nisitumie vitu vya baridi sana.
Na kama ukiona katika uimbaji sauti inakwaruza, kuna dawa yake kwani?
Dawa yake tunavyoambiwa au kwa ninavyojua mimi, tunashauriwa tunywe maji ya uvuguvugu au tutumie mayai mabichi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Boaz Josephat Yahaya. Naabudu katika kanisa la FPCT Chang'ombe, ni mwalimu wa kwaya, lakini pia mahali hapa natumika kama mwenyekiti wa sifa na mziki. Kwenye makundi mengi kuna tokeaga shida moja, hupelekea wanafunzi wengine kuacha kuimba au makundi kabisa kuvunjika. Shida moja wapo ni kwa namna hii hapa. Kuna wakati mwingine walimu huwa tunatofautiana. Kuna mwalimu mwingine anafundisha kwa ukali na kuna mwalimu mwingine anafundisha kwa upole na anamuelewesha mwimbaji mpaka anaelewa. Lakini pia mwalimu asiwe mpole zaidi, kwa sababu hiki tunachokifanya ni huduma. Kwa hiyo huduma ya Mungu hatuwezi kuifanya kwa ulegevu. Ni lazima tuwe serious ili tutimize lile lengo ambalo tunatamani lifike kwa watu kule, kwa sababu tunachokifanya hapa ni kumuimbia Mungu, lakini pia tunatunga nyimbo zenye jumbe ili ziwafikie watu kule. Kwa hiyo sasa wakati mwingine inatokeaga mtu anakata tamaa, mtu anashindwa kuendelea kwa sababu ameona labda mwalimu ni mkali au kwaya hawako serious sana, au kuna na mahudhurio ya waimbaji ni hafifu sana, lakini pia kuto kutia mkazo, mwalimu kuto kutia mkazo na kuto wafanya waimbaji wampende. Unajua sisi walimu natakiwa wafanye waimbaji wakupende. Pia unapokuwa unafundisha wajisikie kwamba tunafundishwa na mwalimu ambaye anajua anachokifanya.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.